Moja kati ya stori bana ambazo zinashika headlines kwenye mitandao ya kijamii ni stori kuhusu tukio la Marioo pamoja na Paula ambaye ni mpenzi wake wa sasa hivi. Siku za hivi karibuni tuweza kuona Marioo akifuta posti zake zote kwenye page yake au kwenye akaunti yake ya Instagram na kuacha posti mbili tu ambazo zilikuwa zikimuonesha yeye Marioo pamoja na mpenzi wake wakiwa wameshika majibu ya ultrasound yakionyesha kwamba tayari Paula Kajala tayari ana mimba. Sasa baada ya tukio hilo kutokea siku si nyingi kumbe kuna jambo lilikuwa linapikwa na Watanzania tufahamu. Sasa bana, siku hapo jana, yes, iliweza kufanyika pati moja ambayo ilikuwa ni pati ya aina yake. Tuliona mastaa mbalimbali, waimbaji wa mziki, lakini walikuwepo mastaa mbalimbali waigizaji walialikwa kwenye pati hiyo, ambapo Marioo aliweza kufanya gender review, na tayari baada ya kujua ni mtoto gani anakuja, basi tukio linalofuata ilikuwa ni baby shower. Bana, ilifanyika ni baby shower moja ambayo haijawahi kutokea hapa nchini Tanzania, ambapo Marioo aliweza kufanya baby shower na tukaona kwamba tayari tunajua kwa mtoto anayefuata atakuwa ni mtoto wa kike. Marioo anaenda kupata mtoto wa kike, mtoto wake wa kwanza kabisa anaenda kumpata na Paula. Lakini watu wengi wameweza kufurahi na kuangalia kwa jinsi gani baba mzazi wake Paula Kajala ambaye ni aliyekuwa mume wake wa Kajala, Frida Kajala ambaye anaitwa P-Funk bana, aliweza kukaribishwa na kutoa maneno. Lakini kumbuke kwamba P-Funk yes, kwa sasa akae jijini Dar es Salaam, yeye anakaa kule Arusha, lakini aliweza kusafiri na kuja kwenye tukio muhimu kama lile la jana, ambapo aliweza kupewa saa nzuri kuweza kutoa na saa nzuri ambazo Marioo pamoja na Paula wataweza kuzitumia. Ameweza kutoa maneno mazuri na kuambia wasiweze kumpa mtoto fursa ya kuingia mtandaoni mara kwa mara, kwamba mtoto wamwekee limitation, sio mpaka awe kwenye mtandao ya kijamii, kwamba amewahusia kwamba wanajua faida na hasara za kuwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni maneno mazuri ambayo ameweza kuyatoa, lakini mwisho wa siku akasema Paula ni mwanangu na nina mabinti watatu, lakini kati ya mabinti yao Paula anaenda kuniheshimisha, anaenda kuniletea mtoto kwa hiyo soon na mimi naenda kuwa babu. Lakini alipomaliza aliyekuwa mke wake ambaye ni Frida Kajala aliweza naye kuongea maneno kwa kutoka moyoni kwa hisia sana, akisema mimi nashukuru sana P-Funk, ulikuwa wewe ni mme bora, wewe ni mzazi bora, ijapokuwa tuliblokiana kwenye mitandao yote ya kijamii, kila sehemu tuliblokiana, lakini mimi niliweza kuwa na nilivyokuwa nikiona jambo lolote na kuwa gumu, nilikuwa nikiweza kumpata kupitia mke wake wa sasa ambaye ni Samira, na mheshimu, ni mke wako wa sasa na watoto watatu. Kwa hiyo ni mke ambaye ameweza kuwa mchango kipindi ambapo nilivyokuwa nikihitaji malezi kutoka kwa baba kwenda kwa mwanangu Paula. Kwa kweli wewe ni baba bora na nakushukuru sana. Akamalizia neno I love you. Kwa kweli Watanzania wameweza kuipokea sana na ambapo jambo jingine lilikuwa ni jema sana, ni jambo ambalo liliweza kushuhudiwa hadharani, Paula akienda kumkumbatia P-Funk ambaye alikuwa ni mume wake wa zamani. Bana, ndio ilivyokuwa hivyo. Kwa hiyo Marioo sasa hivi anategemea mtoto wa kike, tayari baby shower imefanyika. Kwa watu wengine waliweza kuwa wanawekewa ubao kwamba ana cycle tarehe au anazungushia tarehe kwamba ni lini wao wanadhani kwamba Paula anaweza akaleta mtoto. Kati ya mtu maarufu ambaye aliweza kufanya jambo kubwa ilikuwa ni Manara, ambapo aliweza kuzungushia kwamba ni tarehe 4. Sijajua ni tarehe 4 ya mwezi gani, kwamba alitegemea kwamba Paula ataweza kupata mtoto. Bana, nikwambie ni story ambayo ina make headlines, unaweza ukaicheki kupitia Nish TV na mambo yanakuwa mazuri. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.